Ni siku ambayo inanikutanisha mimi na wewe mtazamaji katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na EGA, taasisi iliyoko chini ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Leo mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu niko katika Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Dodoma, namaanisha DUWASA, ambapo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani mifumo ya TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi. Lakini pia tutakwenda kuangalia vipi utoaji wa huduma kwa wananchi ulivyoweza kuimarika kwa kutumia hii mifumo ya TEHAMA. Katika kipindi chetu cha leo mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kawaida, tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya makala ambayo imeandaliwa hapa hapa studio, lakini sehemu ya pili ni sehemu ya maswali, majadiliano na majibu mbalimbali kutoka kwa wageni wetu na maswali kutoka kwangu mimi. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond, lakini ndani ya studio leo nina wageni kutoka DUWASA. Ninaye Alex Mpagama, yeye ni meneja biashara DUWASA ambaye ameketi mkono wa kuume kwangu, lakini pia ninaye Sebastian Warioba, yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano DUWASA, yeye ameketi mkono wa kushoto kwangu. Karibuni sana. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia *152*00# hadi *152*99# ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja kwenye makala yetu tuliyokuandalia. Tutakwenda kumsikia mkurugenzi, wakuu mbalimbali wa idara, wafanyakazi mbalimbali, lakini pia tutawasikia wadau wa DUWASA wakizungumzia ni kwa namna gani TEHAMA ilivyoweza kuwarahisishia utendaji kazi, lakini pia tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani hawa wadau walivyoweza kupata huduma kutoka DUWASA kwa urahisi zaidi, kwa gharama nafuu, wakati wowote na mahali popote. Karibu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka mjini Dodoma, yaani DUWASA, ni shirika la umma lililoanzishwa chini ya kifungu cha sheria ya maji namba 8 ya mwaka 1997 na kuanza kazi zake rasmi mwaka 1998, huku likiwa na majukumu ya kusambaza maji safi na usafi wa mazingira mjini Dodoma.
Huduma ya maji safi na uondoshaji wa maji taka kwa wakazi wa mji wa Dodoma katika hali endelevu.
Kwa njia ya mitandao kwa wale walioungwa kwenye maji taka, lakini pia kwenye huduma ya maji taka pia tunatumia magari ya kunyonya maji taka kutoka kwa DUWASA yenyewe, lakini pia kwa kutumia wadau mbalimbali ambao ni washirika wetu hapa mjini.
Katika kutoa huduma hiyo kuna mipango mbalimbali ambayo ipo. Kwanza kwa sasa hivi tunatosheleza mahitaji ya maji kwa wananchi wa mjini Dodoma, kwa maana ya uwezo wa uzalishaji unatosheleza. Tuna uwezo wa uzalishaji na usafirishaji ni mita za ujazo 61,500 kwa siku, na mahitaji mjini ni mita za ujazo takribani 46,000 kwa siku, na kwa sasa hivi tunazalisha kulingana na mahitaji.
Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dodoma, yaani DUWASA, katika utendaji kazi wao wamesimika mifumo mbalimbali ambayo imerahisisha utendaji kazi wa mamlaka.
Mfano, nikianzia kwenye eneo la uzalishaji, tuna visima mbalimbali viko scattered. Kingine unakuta kiko kilomita 13, kingine kilomita 5, viko sehemu mbalimbali. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunavitumia hivi visima, kila mtu unakuta yuko kila mtu katika kila kisima. Lakini sasa hivi kwa kutumia TEHAMA, unatumia optical fiber, unatumia communication system za ya optical fiber hizi, unakuta mtu amekaa mezani ana uwezo wa kuoperate visima vyote bila kuhitaji watu kuwepo kule physically.
Katika hii system kuna visima 10 ambavyo vimechaguliwa kutokana na Na uwezo wake kuwa ni mkubwa, lakini kwa ujumla hili bonde lina visima 24. Visima hivyo ni hivi kama vinavyoonekana hivi, rangi kijani, nyekundu, kijani, njano. Hii ni system tu inafanya kazi, lakini cha msingi hapa kinachoonekana katika hivi visima vikiwa vinafanya kazi, vinatakiwa viwe katika hii rangi nyekundu. Kutokana na hii system inavyofanya kazi, kwa maji yanapojaa hivi visima vyote vinaleta maji katika haya matanki mawili hapa kituoni. Haya maji yanapojaa kutokana na hizi levels walivyoziseti kuanzia 3.5, 3.5, yanapojaa hivi visima huwa tabia kujizima vyenyewe na vinajiwasha pindi maji yanapopungua. Hivi visima kule kulipo huwa hakuna operator, vinakuwa operated na hii system ambayo imewekwa hapa. Hii inanionyesha flow, inanionyesha total flow, inanionyesha voltage, inanionyesha current. Kwa hiyo kutokana na history ya hicho kisima, hiyo pump ambayo ipo hapo ina uwezo gani, na uwezo wa kuangalia hapa current ambazo zipo, voltage ambazo zipo, na kitu chochote ambacho kitatokea, hitilafu yoyote itakayotokea kwenye hii screen hapa ita display. Kwa mfano ina alarm yoyote ambayo ipo kule itanionyesha hapa kwenye hii screen. Naweza nikaitoa hiyo alarm kuonyesha kuwa kisima kimeanza, kinatembea, kina power protection level, unaona, na kimesetiwa kutokana na haya matanki. Kwa mfano hiki kisima kimesetiwa maji yakifika level ya 3.30 mita, hiki kisima kitajizima, na yakipungua maji kwenye tanki hilo ambao kinapeleka mpaka 2.8 kama inavyoonekana hapo, hiki kisima kitajiwasha chenyewe.
Kwa hiyo hili katika eneo la uzalishaji ni eneo mojawapo ambalo kwa kweli limetusaidia kwa sababu kwanza linatupunguzia gharama za uendeshaji kwa upande wa kule lilipo, lakini pia unakuta iko accurate zaidi, tofauti na kumonitor mtu kila sehemu, lakini ukikaa sehemu moja na uwezo wa kumonitor jinsi production yako inavyofanya kazi.
Lakini ukiangalia kwenye sehemu ya pili tunahusika pia na kuunganisha wateja wapya, maji safi na maji taka. Wateja hawa awali tulikuwa tunawaambia unapokuja uje na picha, uje na hiki, uje na hiki. Lakini baada ya kuwa tumeanza kutumia teknohama unakuta kwamba unahitaji tu mtu mwenyewe physically aje, kwa sababu tutampiga picha hapa hapa, alafu tutai-upload, tutaingiza kwenye system, tutachukua details zake, alafu tunaendelea. Kwa hiyo ile nayo inasaidia kwa sababu unakuta sasa unapata watu ambao hali halisi ni wale ndio wamiliki wa yale maeneo na wale wamiliki wa yale maji, kwa maana ya connections ambazo tunaziunganisha. Mwanzoni unaweza kukuta mtu anakuja mtu mwingine ambaye sio yeye na humjui, hauna uhakika. Lakini hii sasa hivi inasaidia kwamba unapata watu halisi ambao ndio wenye maeneo yale.
TEHAMA tumia kwenye sehemu mbili. Kwanza ni wakati wa kusoma, ambako kwa mfano kama vijana ndio wameanza leo kusoma, wanatumia simu kwenda kusoma zile bili kwa wateja. Kwa hiyo anapokwenda kwa wateja kusoma bili ile mita akisoma, sisi moja kwa moja anatumia simu kusoma, kwa hiyo anaingiza zile reading pale, moja kwa moja inakuja kwenye server yetu ambayo iko hapa mamlaka. Kwa sisi pale pale tunajua kama kiasi gani mteja ameweza kutumia kwa mwezi huu.
Msoma mita anaposoma tunamuona yeye yuko wapi, yuko mita, yuko kwa mteja yupi, na akishatuma usomaji ule tunaona matumizi ya mteja huyo wakati ule ule. Kwa hiyo imeondoa tatizo la kwanza, muda ambao msoma mita anautumia unakuwa mfupi zaidi. Pili, msoma mita hawezi kuingiza usomaji wa mita bila kufika kwenye mita, kwa sababu tunakuwa tunayo location ya mita ile au location ya mita yetu ambapo ipo. Hivyo inasaidia hata kama msoma mita amekaa kwenye mti, hawezi kaa kwenye mti, tutamuuliza mbona hii mita inaonekana iko katikati ya barabara, kwa sababu GPS itatuonyesha kwamba hii mita imesomwa sehemu gani. Kwa hiyo imepunguza matatizo mengi sana, na hata kama akikosea anarudia kwenda kusoma na tunamuona kwamba amefika kwa mteja yule ambaye ni sahihi kulingana na location ambayo mita ipo.
Swala la bili kwa wateja, sasa hivi tuna systems ambazo ni rahisi, smart billing, unatumia tu zile system ni rahisi, unafanya billing kwa wateja wako wote, unao database ya wateja wako wote, tofauti na zamani ambapo ilikuwa inaandikwa manually. Sasa hivi unakuwa na bili, una uwezo wa kuprocess bili kwa kutumia hii mifumo ya softwares ambazo tunazitumia kwa sasa hivi.
Kwa hiyo inakuwa rahisi.
Mara nyingi huwa wateja wakishapata zile bili, kama kawaida binadamu ana matumizi tofauti tofauti, lakini anaangalia ile priorities za kulipa. Kwa hiyo sisi tunachofanya kwamba tukitoa bili leo, baada ya siku moja tunatoa message kwamba tafadhali lipa bili yako. Kwa hiyo tunawakumbusha wateja, imetusaidia sana kwenye kuongeza mapato.
Lakini pia kwa kutumia TEHAMA sasa hivi tuna uwezo wa kuwahabarisha wateja wetu tukiwa na tatizo la maji, tunatumia SMS. Kwa hiyo inakuwa rahisi, yani hata kama tatizo limetokea usiku, na uwezo wa kumfahamisha mteja, kesho naomba uhifadhi maji, tuna tatizo la maji, aidha umeme umekatika au tuna matengenezo makubwa, tunakuwa tunatoa taarifa. Vile vile inaturahisishia katika ukusanyaji.
Mfumo wa uhasibu hutumika kwa ajili ya watu wa idara ya fedha pamoja na idara ya manunuzi. Tunapopokea oda, kwa mfano oda za manunuzi, oda za service, watu tunaofanya nao biashara, oda zinaingizwa kwenye system kupitia watu wa manunuzi. Zikiingizwa, watu wa uhasibu wanazipokea na kuprocess hizo oda pamoja na taarifa zote za kiuhasibu.
Lakini pia katika mifumo ya kihasibu pia tunatumia TEHAMA sasa hivi, tofauti na ile tulikuwa tunafanya manually katika kuandaa mahesabu yetu. Tuna search pastels ambazo tunazitumia, ni rahisi zaidi, zinarahisisha kazi, tofauti na kuwa na watu 10, 20 wanaofanya kazi pale. Sasa hivi kwa kutumia softwares inakuwa ni rahisi, inarahisisha kazi. Pia website sasa hivi tunaweka taarifa zetu nyingi katika website ambayo ni rahisi kwa mtu yoyote, hahitaji kupiga simu DUWASA, labda hahitaji kuja DUWASA, anafungua tu website, chochote anachokihitaji, taratibu za maunganisho mapya anazipata kule kule. Kwa hiyo hata customer service hapa watu waliopo wamepungua, tofauti na zamani tulikuwa tunajaza karibu room nzima. Lakini sasa hivi watu wengi wanapata information kwa njia nyingi. Mwingine anaweza akapiga simu, that's fine.
Kama ni malalamiko au kama ni mapendekezo yote ya maboresho, watupigie simu wateja kwa simu za DUWASA ambazo ni bure, ambayo ni namba zake ni 0767 alafu 000, kwa maana sifuri zinakuwa mara tatu, alafu mwishoni 207. Ingine unaongeza badala ya 207 mwisho aweke 208. Kwa namba hiyo moja inaishia 207, ingine 208.
Lakini mwingine anaingia tu kwenye website anapata information zetu zote anazozihitaji. Akija hapa anakuja akiwa informed, anajua nini afanye, afikie wapi, apate huduma namna gani. Kwa hiyo hii kwa kweli inaturahisishia. Lakini pia katika ulipaji tunatumia njia mbalimbali katika kulipa. Mteja zamani ilikuwa lazima afike hapa, lakini sasa hivi ana uwezo wa kutumia mitandao ya simu, na tunakokwenda sasa hivi tunataka kabisa tuondoe hii makusanyo ya kukusanya cash collection points, tuzitoe, tutumie njia za elektroniki. Mtu hata kama ni usiku wa manane aweze kulipa.
Kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wengi hawawezi kufika kwenye kompyuta au kwenye internet, lakini wanazo simu. Kwa hiyo tukiweza kuzipeleka karibu kwa simu, tunaweza tukawa tumeweza kusaidia sana Watanzania.
TEHAMA inamsaidia mwananchi wa kawaida kwa kupata huduma kwa haraka, huduma ambayo angetumia miezi mitatu kuipata anaweza kupata ndani ya siku moja. Mbili, inampunguzia gharama ya kusafiri, kwa maana kwamba TEHAMA inakuletea huduma pale ulipo, hasa kwa kutumia simu za mikononi. Na la tatu, linabana matumizi, kwa maana kwamba linaongeza uwazi kwa huduma ambayo ulikuwa hujui inatolewaje, inatolewa kwa siku ngapi na inatumia watendaji wangapi kuitoa. Sasa hii TEHAMA inakuonyesha wazi kwamba huduma hii inaweza nikapata kwa muda huu, na hata ukija kuangalia inakuruhusu kuja kuangalia ule mchakato, ule mtu alifanyaje kile kitu. Kama ni makusanyo ya kodi, ni huduma gani ilitolewa, ilitolewa kwa siku ngapi, makusanyo yako shilingi ngapi. TEHAMA inakupa kirahisi, tofauti na mafaili ambapo inakuchukua muda kupekua, kujua kwamba hiki kitu kilitolewaje na kilitolewa kwa uwazi gani.
Matumizi ya mifumo ya TEHAMA yamerahisisha utendaji kazi wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka mjini Dodoma, ambapo wananchi wamekuwa wakipatiwa huduma kwa haraka na kwa wakati.
Katika idara ya ufundi, kwa kweli swala la TEHAMA ni swala la msingi sana. Limerahisisha mambo mengi ambayo hapo mwanzoni yalikuwa yanafanyika kwa kutumia system ya manual na ilikuwa inalazimika kuchukua muda mrefu au kuwa na watu wengi zaidi ambao wanaweza kufanya kazi moja. Lakini baada ya kuanza kuingiza utaratibu wa kutumia TEHAMA, unakuta vitu vingi vinafanyika kwa haraka, lakini pia hata idadi ya watumishi kwenye kazi husika inapungua, kwa sababu unakuta unatumia zaidi vifaa zaidi ya binadamu.
Imeweza kusaidia vile hata wao wenyewe wasomaji, kwa sababu msoma mita mmoja kwa siku anatakiwa asome wateja sio chini ya 200. Kwa hiyo ilikuwa inawapa shida sana mpaka wakati mwingine mchana au jioni hajamaliza. Lakini kwa baada ya kuanza hii teknolojia saa 7 tu ashamaliza, ashafika lengo la siku. Kwa mtu anakuambia mimi nishamaliza lengo la siku. Kwa hata wao imewasaidia kuwa speed, kwa sababu anaposoma tu tayari iko kwetu ina reflect. Wakati zamani ilikuwa lazima asome, aje aingize, upload kwenye system, ndipo kazi yake ya siku imeisha. Lakini sasa hivi akiingiza tu tayari sisi huku tumeshaona, kwa hiyo kazi yake yani imeshaisha.
Kwanza tumeweza kujua location na mita zetu zote zilizofungwa Dodoma ziko wapi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye ramani ukajua mteja yuko wapi. Kwa hiyo hata leo sihitaji kumuuliza msoma mita. Nikiingia kwenye mfumo tu, kwenye mfumo wa usomaji mita kwa simu, nikiwa kwenye kompyuta yangu ofisini, najua mita zote zilipo na napata na namba mteja. Kwa hiyo naweza hata nikauliza kwamba mteja msoma mita wangu kafika, au nikampigia simu koko alipo mita kokote pale ilipo. Na kama mteja hajasomwa pia naona kwenye kompyuta yangu kwamba mteja fulani na fulani hajasomewa mita yake, na naweza nikampigia pia simu kama kwa mfano amefunga hayupo, wakati msoma mita wangu ameenda kusoma eneo lile amekuta msoma mita yule hayupo. Kwa hiyo mimi naweza nikampigia simu tukakubaliana kwamba saa ngapi atakuwepo nyumbani kwake ili msoma mita wangu afike. Kwa hiyo tumesolve hilo tatizo. Sasa mita zetu zote ziko kwenye mfumo wa GPS. Najua mita iko wapi, imefungwa wapi, mteja ni yupi anayetumia ile mita. Na pia kwenye huu mfumo msoma mita anapata namba ya simu, anaipata namba ya simu ya mteja. Kwa hiyo kama kwa namna moja amekuta kuna tatizo lolote kwa mteja, atatumia simu ile ile kumpigia mteja na kumtaarifu kwamba nakuomba ufike kwenye nyumba yako kuna tatizo moja mbili. Kwa hiyo matatizo mengi ya wateja tunatatua kwa muda mfupi sana.
Mfumo huu wa TEHAMA tulionao wa usomaji mita kwa kupitia smart mobile phones ni mfumo ambao ni rafiki kwa interest ya pato la mamlaka. Kwa mfano, wanaposoma wakiwa site, moja kwa moja ina reflect kwenye database yetu. Kwa maana hiyo, deni la mamlaka lililosomwa jana sio deni utakalolikuta kesho, kwa maana inasoma kila wakati data halisi ambayo mamlaka inadai. Kwa maana hiyo, nataka kusema kwamba inatusaidia hata sisi kujua uhalisia wa deni na pato tunalolifuatilia.
Kusaidia sana kwenye kuongeza mapato. Angalau tunafikia malengo ya makusanyo kwa hii miezi angalau ya karibuni hapa tumeweza kuona kwamba inasaidia sana.
Kwa kiasi kikubwa ukiacha swala la gharama na swala la muda, lakini pia kwa swala la expenditure ni kwamba unakuwa na watumishi wachache badala ya kuwa na watumishi wengi kwenye kazi moja. Lakini nataka nizungumzie swala la ubora wa kazi yenyewe inayofanyika. Kwa sababu unapofanya kazi kwa manual, kwa kuandika, kwa kufanya nini, at the end unacho produce kinakuwa hakiko neat sana, pamoja na kwamba umetumia muda mrefu, lakini kwa kutumia TEHAMA unapata kitu ambacho ni kizuri na kinafanyika kwa muda mfupi.
Mfumo ya IT ambayo tunatumia inatusaidia kwanza kuleta security za data zetu. Data zetu ziko salama zaidi ndani ya mfumo ukilinganisha na kipindi cha awali ambapo panatumika mfumo wa makaratasi.
Kwanza errors katika billing. Unapokuwa unafanya manual kwa kuandika, kwa kweli kuna errors, human errors nyingi sana. Kwa hiyo ulikuwa unakuta yani chumba chote kimejaa yani ni malalamiko ya wateja kutokana na makosa mbalimbali ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli ukienda hata customer service yetu pale, hata kipindi cha piki huwezi kukuta wateja wengi, unakuta watu watatu wana uwezo wa kuwahudumia wateja wote, au watu wanne tu wamekaa pale wanahudumia wateja wote. Kwa kweli ilikuwa ni kero kipindi kile, unabidi ujaze watu wengi, lakini pia malalamiko kwa wateja yalikuwa ni mengi. Lakini kwa kutumia hii system ya sasa hivi ambazo tunazo software za kuweza kufanya billing na kuprint bill ambayo ni very accurate kwa mteja, hata kuchukua data tu kutoka kwa mteja, kusoma mita, tunatumia sasa hivi software, hatuhitaji mtu kwenda kuandika manual, anajaza, na kama akikosea ile software inamwambia pale pale kwamba hapo umekosea, sababu ile software inakuwa na information za yule mteja za nyuma. Kwa hiyo ni rahisi kumshtua kwamba hapa kuna makosa. Kwa hiyo ile imepunguza sana malalamiko kwa wateja. Lakini pia kwa upande kama nilivyosema uzalishaji, imeturahisishia sisi uendeshaji. Gharama za uendeshaji zimepungua kwa kiasi kikubwa. Upande wa hata hizi software tunazotumia kwa maana ya accounting packages zimetupunguzia watu, zimepunguza gharama kwa sababu unakuta uhitaji watu wengi sana Kufanya kazi zile ambazo zilikuwa zinafanyika kwa mikono, sasa hivi unakuta zinafanyika kwa kutumia softwares. Lakini pia kwa kuwa na website ambayo iko very up to date kwa sasa hivi, inasaidia wateja wengi kupata information huko waliko, tofauti na walivyokuwa unahitaji watu wengi kupokea wale wateja wanaokuja. Kwa hiyo hii nayo naona imeturahisishia kwa kiasi kikubwa sana.
Uwepo wa mifumo ya TEHAMA umerahisisha utoaji wa huduma kwa umma, ambapo wananchi wanaelezea ni kwa namna gani huduma za DUWASA zilivyoboreshwa.
Kwa kweli kwa tangu nimeingia mimi hapa 1981 na kwa sasa nasema hali imeboreshwa kiasi kikubwa sana. Nasema hivi ni kwa sababu zamani ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni shida kwanza, ilikuwa sababu ya malipo ilikuwa ni matatizo, na tatizo la upatikanaji wa maji ilikuwa ni shida. Lakini baada ya kuboreshwa haya maji, baada ya kuboreshwa kwa kweli, kama mtu analalamika labda ni matatizo labda iwe ya umeme labda umekatika, na kama unavyojua maji inategemea umeme na umeme unategemea maji.
Kweli swala la maji sasa hivi huduma yake imekuwa ni nzuri, hakuna usumbufu. Kwa mfano mimi tangia nimeanza kufuatilia na kama siku tatu tu, lakini leo wamenipa bili yangu ya kuweza kulipia, ni waweze wakanifungia maji leo. Kwenye swala la kulipia kwa kweli wana popote pale unaweza kwenda kulipia, wala haina usumbufu zaidi, labda kuna foleni kuna nini, hapana. Yaani unakusaidia kwamba unakuwa unaenda na wakati, alafu hupotezi muda, tofauti na zamani, kwa sababu huduma inakufikia pale ulipo. Haina haja useme mara nipande labda gari niende wapi niende wapi, pale pale ulipo huduma inakufikia.
Tangu kwa kweli wameanza kuboresha hii hali ya maji, ulipaji umekuwa ni mzuri, hakuna usumbufu, maji yanapatikana masaa yote.
DUWASA ya leo ambayo tunayo si DUWASA ya zamani. Kwa kweli wameimprove kuanzia wafanyakazi mpaka wanaosoma mita. Shida ya maji kwa Dodoma, hata wao wanaotarajia kuja Dodoma wasiwe na hofu. Ni mimi sijatembea sana Tanzania, lakini mji ambao hauna shida ya maji. Tunapata huduma kwa wakati, tunapata bili kwa wakati. Ni wasifu pia wameuboresha, wamekwenda kwa level za wateja.
DUWASA wamekuwa wakishirikiana na EGA katika nyanja mbalimbali za teknolojia ya habari na mawasiliano, ikiwemo kutoa ushauri katika masuala ya TEHAMA na kuhakikisha upatikanaji wa huduma kwa jamii kwa njia ya kimtandao inaimarika.
Kwa kweli wakala wa serikali mtandao naweza nikasema ndio watu walitusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza nianze na mifumo hii ya bili na mifumo ya kihasibu ya fedha. Kwa upande wa billing, kwa kweli kipindi cha nyuma tulipata matatizo sana. Kwanza bili unakuwa na vendors mbalimbali ambao ndio wanafanya, ndio wenye zile software za kufanya zile kazi. Sasa usipokuwa na wataalamu, lazima uwe na wataalamu wa kuweza, kwa sababu wale watu wanafahamu vitu vingi katika hizo software zao. Kipindi cha karibuni hapa ilibidi tuwaombe wakala wa serikali mtandao waje kutusaidia kukagua system tunazozitumia, waweze kutuadvise. Kwa kweli pale ndo tulipoona kuna weakness nyingi sana katika systems zetu. Wakatuadvise, wakatuambia wekeni control eneo hili, control eneo hili, wakatuambia mpaka aina ya control ya kuweka. Lakini baada ya kuwaita wale, kwa kweli wametuweka vizuri, wametuadvise na kila walichotuadvise tumeimplement. Tumepanga kama mamlaka kila baada ya miezi 6 tunawaomba, tunawaita, wanakuja wanaangalia system zetu zote, wanatuambia kama kuna weakness mahali popote, kwa sababu hizi system, electronic system hizi ni nani ambayo teknolojia yake inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo wale wenzetu tunawashirikisha katika kwa njia hiyo waweze kutusaidia katika maeneo hayo, kutuangalia kama tuko vizuri au kuna threat yoyote ambayo wanaiona. Tumekuwa tunawasiliana katika hilo. Lakini pia katika kutengeneza website walitusaidia sana. Website yetu ambayo ni modern kidogo, tulikuwa nayo zamani ambayo kidogo ilikuwa na shida shida, lakini tuliwaita wao wakaja, tukakaa, wakatupa somo, wakatusaidia kudevelop website nzuri sana sasa hivi. Yaani inapendeza hata mtu kuingia, mteja wetu akiingia anafurahia kuiona tu kwanza hata ilivyopangiliwa na vitu ambavyo vinatakiwa viwepo, pia wametusaidia sana. Swala la taarifa kwa wateja wetu, kutuma ujumbe kwa kutumia SMS, pia tunawatumia wakala wa serikali mtandao. Wao ndio wanatupa zile floats tena kwa bei rahisi. Mwanzoni tulijaribu huko nyuma tukawa na matatizo mno, mara huyu alikuwa anatupatia asiwepo on time, ilikuwa ni very expensive kwa kila message moja, lakini baada ya kuwashirikisha wenzetu mambo yetu yamekuwa mazuri sasa hivi. Kwa hiyo wametusaidia katika maeneo hayo ambayo naona kwa kweli tume improve pia, na tutaendelea kuwatumia katika kila tunachokidevelop. Kwa mfano sasa hivi tunaenda kwenye full electronic payment.
Proposal yetu tulianza kuiandika, mtu wa kwanza kuseek consultation, pamoja na kuwa tuna system administrator hapa ambaye anafahamu hayo mambo. Mtu wa kwanza kuseek consultation alikuwa ni Serikali Mtandao. Timu yetu ikaenda pale, wakadiscuss, wakapewa advice namna ya kugo about it. Kwa hiyo wametusaidia sana kwa sababu proposal tuliokuwa nayo ilikuwa na weaknesses baadhi ya maeneo machache ambao waliweza kuimprove, wakatuambia hapa inabidi muende hivi, na washauri muende hivi, muende hivi. Wakatuandikia yote yale, basi tumeimplement. Kwa hiyo tunaamini tunakokwenda huko, kila stage tunakokwenda tutawashirikisha, lakini naamini tutakapofika katika full electronic payment hatutapata shida ambazo tume experience kwa wenzetu. Wanasema hapa kuna shida, hapa kuna shida, either kwa kuingia mkataba ambao ile service level agreement ambao labda haijakaa vizuri, wao wanatushauri lazima hiki kikae hivi, kikae hivi. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli ni msaada na gharama zao ni almost nil. Ukifika pale wanakupa msaada bure tu.
Tunajipanga kwa maana ya kupanua matumizi ya TEHAMA, kwa sababu tunapopanua huduma zetu pia tunapanua matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo tumejipanga kwa uwezo tulionao sasa hivi kuweza kuwapokea ambao wanakuja, kwa sababu serikali imesema itahamia kwa awamu. Kwa hiyo tutaendelea kuwapokea kwa awamu hizo hizo ambazo serikali imetamka, na sisi tumeshajipanga kwamba watakapokuja watapata huduma ya maji bila matatizo yoyote.
Nataka kila mteja yote apate bili kwenye simu yake. Kwa hiyo ule mpango wa kwamba mteja labda ajichukue bili au mpaka apeleke bili nyumbani, nataka tuachane nayo. Lakini vile vile tunataka tutajipanga kwamba mteja anayekuja kulipia hapa awe ni yule tu ambaye kweli ana lazima kuja kulipia kwenye mamlaka. Kwa hiyo nataka tuhakikishe kwamba mitandao hii iko vizuri, tukishaingia na makampuni mengine, kwamba mteja alipe akiwa nyumbani kwake.
Niwahakikishie tu kwamba DUWASA tumejipanga, tunasaidiwa sana na serikali kwa maana Wizara ya Maji. Pia tutajitahidi kadri tunavyoweza kurahisisha wananchi wa Dodoma kuaccess chochote wanachokitaka kutoka DUWASA, aidha ni malipo, aidha upataji wa bili kwa kutumia teknolojia ambayo itakuwa ni rahisi kwao, teknolojia ya TEHAMA, kwamba mtu utaweza kukaa nyumbani ukapata kila kitu. Tunataka tufikie mpaka mahali mteja aweze kutumia kompyuta mwenye internet access aweze kuaccess akaunti yake, aweze kuona statement katika akaunti yake. Hiyo ndio dunia ambayo tunataka kwenda. Kwa hiyo tutajitahidi kadri tunavyoweza kurahisisha upatikanaji wa taarifa, upatikanaji wa uwezekano wa kulipia huduma yoyote wanayoitaka wakiwa mahali popote. Kwa hiyo watarajie hilo katika Dodoma mpya ambayo tunaitarajia kwa sasa hivi. Tutajitahidi kuweka na kulipia huduma wanayoipata ili huduma iweze kuwa endelevu, sababu sisi kama DUWASA tuna gharama zote za uendeshaji kwa maana operation and maintenance cost. Ni za kwetu wenyewe, hatupati kutoka serikali kuu. Kwa hiyo wasipolipia huduma ya maji kwa wakati, kwa kweli inatuweka katika mazingira magumu kuweza kuwahudumia.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mtazamaji, nafikiri umeiangalia makala kiufasaha zaidi na umesikia mwenyewe ni kwa namna gani DUWASA wanavyotumia mifumo mbalimbali ya TEHAMA kuweza kurahisisha utendaji kazi, lakini pia umewasikia wananchi au tunaweza tukasema kuwa ni wadau wa DUWASA wakizungumzia ni kwa namna gani wanavyoweza kupata huduma kwa urahisi zaidi. Hiyo yote ni TEHAMA, mpenzi mtazamaji, sio? Sasa moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kama una maswali yoyote baada ya kuangalia makala hii, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maswali kupitia namba ya simu ya mkononi ya namba 0744800295. Nikukumbushe tu mtazamaji wa kipindi chetu cha Serikali Mtandao, namba hii hatutumii kupiga, unatuma tu maswali yako na sisi yatajibiwa kwa ufasaha zaidi. Niwakaribishe tena kwa mara nyingine, karibuni sana. Labda nianze moja kwa moja. Mimi nataka nifahamu pale DUWASA ni aina gani ya mifumo ambayo mnaitumia katika utendaji kazi wenu kwa ujumla. Labda nianze na Warioba.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Katika mamlaka ya DUWASA mifumo ya TEHAMA inayotumika ni mingi, lakini nitataja baadhi na mingine ataitaja meneja biashara. Tuna mfumo wa takwimu na ankara ambao tunautumia kuchakata au kuzalisha ankara kila mwezi kwa wateja, ambazo tunavyopeleka kwa wateja ndio wanazitumia katika kulipa.
Na vile vile tuna mfumo wa uhasibu, tuna mfumo wa store ambao tunautumia pia katika kuhifadhi vifaa vyetu na kuvitoa vifaa vinavyotumika katika shughuli zetu za kila siku, kama mabomba na vitu vinginevyo. Tuna mfumo wa utumishi ambao tunautumia katika kuhifadhi takwimu mbalimbali za watumishi, masuala ya likizo, malipo ya mishahara na mambo mbalimbali, hata vile vile makosa ya kinidhamu yanapotokea pale DUWASA, kumbukumbu zake zinahifadhiwa humo. Kumbukumbu mbalimbali za watumishi kwa maana ya kwamba lini ameajiriwa, ana muda gani ofisini, lini anastaafu na mambo mengine yanayohusiana na watumishi kwa ujumla. Huo tunaita mfumo wa utumishi. Lakini vile vile tuna mfumo ambao tunautumia wa upande wa uzalishaji. Kwa hiyo mfumo huo pia unatusaidia katika uzalishaji maji, kwa maana ya kwamba visima vyetu pale kwenye chanzo cha maji Makutupola au Mzakwe vimeunganishwa pamoja kwa kutumia mifumo hii ya kiteknolojia, kwa maana ya kwamba hatulazimiki kwenye visima tulivyonavyo. Tuna visima 22. Kwa hiyo katika visima hivyo kisima kilichoko mashariki na upande wa magharibi tuna kilomita 13 kutoka kisima cha mwisho upande mmoja na upande mwingine. Siku za nyuma ilikuwa tunalazimika kuwa na mtumishi kila wakati kwenye hivi visima, lakini sasa hivi kwa kweli visima hivi kwa kutumia mifumo hii ya TEHAMA, pale ofisini Mzakwe au Makutupola tuna uwezo wa kuviwasha, kuvizima. Kwa hiyo mtumishi mmoja akikaa pale kwenye kompyuta ana uwezo wa kuwasha kisima chochote kile na kuzima kisima chochote kati ya hivyo 22 nilivyosema bila kulazimika kuwa na watumishi kwenye kisima kimoja kimoja.
Aha, yani unamaanisha kwamba yeye yuko ofisini pale Dodoma mjini, lakini ana uwezo
Pale pale Mzakwe, sio mjini, ni Mzakwe pale pale kwenye uzalishaji maji.
pale pale Mzakwe. Aha.
Lakini hapo hapo nilipopazungumza, umbali wa kisima kimoja kutoka mashariki pale pale kwenye chanzo cha maji na magharibi ni kilomita 13.
Ehe, Ah, mbali sana.
Kwa hiyo ina maana kama tusingekuwa na huo mfumo, tunahitaji kisima kimoja mpaka kingine kuwa na watumishi. Siku za nyuma tulikuwa na watumishi wengi kwenye chanzo cha maji pale.
Oho.
Kwa hiyo sasa kwa mfumo huu imetusaidia kwa maana kwamba mtumishi mmoja ana uwezo wa kuendesha pale akiwa kwenye chanzo cha maji, ana uwezo wa kuendesha visima hivi bila kulazimika kwenda yeye mwenyewe kwenye kisima kimoja kimoja au kuwa na mtumishi mmoja mmoja kwenye visima. Kwa hiyo imetusaidia. Kwa hiyo anaweza akawasha akazima, na kupitia mfumo huu unaonyesha kama kuna kisima kina hitilafu, inaonyesha na inaonyesha ni kisima kipi, na wakati mwingine inaonyesha ni hitilafu ya aina gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwenda moja kwa moja kwenye kile kisima na kukifanyia marekebisho. Kwa hiyo ni mfumo ambao pia umetusaidia.
Aha.
Mifumo mingine naomba meneja biashara aendelee kuitaja.
Karibu meneja biashara.
Tukiendelea hapo alipomalizia Mr. Warioba, tuna mfumo wa usomaji mita kwa kutumia simu, ambako mtu akiwa pale ofisini anaweza kujua msoma mita yule kama amefika kwa mteja, kwa sababu tunatumia zile coordinates. Kwa hiyo zinamlazimisha yule msomaji afike eneo la tukio. Lakini mfumo huu umerahisisha mambo, kwa sababu zamani ilikuwa ni kwamba lazima mtu aende arekodi, arudi ofisini, upload kwenye data logger na vitu vingine. Lakini sasa hivi akienda pale kwenye mita akisoma moja kwa moja ina reflect ofisini. Kwa hiyo unajua kwamba mteja fulani amesomewa sasa hivi. Kwa ile inamtazishia yule mtu kwamba afanye kazi mara mbili, afanye mara moja na anaondoka. Lakini vile vile imetusaidia kwamba wakati mwingine anaweza kujua kwamba huyu mtu kweli yuko eneo gani, mteja hawa, kwa sababu ile inasaidia kuonyesha wateja wote ambao wapo. Kwa hiyo unajua kwamba mteja wako sehemu fulani na mtu huyu amefika leo, amemsomea. Mfumo huu umetusaidia sana kupunguza yale makosa ambayo yalikuwa yanafanyika ya kibinadamu, kwa sababu unaandika kwenye karatasi, wakati mwingine umepita wapi, karatasi imepotea. Lakini sasa hivi anafika pale, ana mobile yake, anasoma na moja kwa moja inakuja ofisini. Lakini tuna mfumo mwingine wa kupokea malalamiko ya wateja, kwamba sasa hivi sisi lazima mteja aje ofisini, kule kule alipo anaweza kutufikia sisi taarifa ya kuhusu aidha uvujaji wa maji, mita imeharibika au tatizo lingine lolote ambalo analo, anatufikishia sisi taarifa na sisi tunaifanyia kazi kwa haraka sana na tunampa feedback. Lakini tuna mfumo mwingine wa GIS ambao huu umetusaidia kujua mtandao wetu wote unapopita.
Aha.
Kwa hiyo tukiwa pale ofisini naweza kujua bomba hili limepita wapi. Kwa hiyo hata mtu akija kama kuna shida anaweza akajua kwamba bomba hili linaenda Kisasa au linakwenda mtaa fulani limepita wapi.
Mm.
Kwa hiyo hii imetusaidia sana.
Aha, asanteni sana. Sasa hebu tuiangalie hii DUWASA kabla hamjaanza kutumia mifumo ya TEHAMA. Hali ilikuwaje huko mwanzo na vipi sasa hali ikoje? Labda tuanze na Warioba.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ukilinganisha kipindi kabla ya mifumo hii ya kisasa ya TEHAMA haijaanza kutumika, kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu ukilinganisha na sasa.
Mm. Mm.
Kwa maana ya kwamba ukianzia kwa mfano kwenye mifumo huu, mfumo wa kuweka kumbukumbu mbalimbali za watumishi, ina maana tulikuwa tunatumia zaidi makaratasi na zaidi majalada.
Mm.
Wakati mwingine unasikia mtumishi labda kapata tatizo fulani la kiutumishi, la kinidhamu. Wakati fulani unaweza ukasikia labda faili labda either halionekani au karatasi fulani imechomolewa mle ndani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sasa kwa maana ya kutumia mfumo huu tulionao, inakuwa ni ngumu zaidi ya kuwa na makaratasi kama tunavyosema, kwa sababu huwezi ukafuta kabisa utaratibu huo. Hata kwenye huu mfumo unakuta ni rahisi kumbukumbu zake kuwa zimetunzwa, hawezi mtu kuingia kwa sababu watu wanaoingia kwenye huu mfumo wanafahamika na wanakuwa na password, kwa maana kwamba anapoingia kwenye ule mfumo anajua aingieje mwenyewe kwa namba au kwa nini, lakini sio kila mtu anaweza akaingia mle. Kwa hiyo ni vigumu kupoteza kumbukumbu, na zaidi unakuwa na backup server ambayo inahifadhi hizo kumbukumbu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni kumbukumbu ambazo hazipotei. Lakini pia kwa upande mwingine tukija kwenye mfumo wa takwimu na nkala, hali ilivyokuwa nyuma, hata mwenyewe tu nikikaa nikaanza kufikiria, unaona kabisa hali ilikuwa ni ngumu, kwa maana ya kwamba ilikuwa inalazimisha watumishi kwenda kusoma mita.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakisoma mita wanaandika kwenye madaftari, wanakuja na zile kumbukumbu ofisini.
Aha. Mhm.
Mfumo tuliokuwa nao kwa kweli haukuwa mzuri ukilinganisha na huu wa sasa. Kwa hiyo mwanzoni unakuta mnaanza kuwabili wateja, naweza nikasema hali kwa kweli haikuwa mzuri, kwa maana kwamba hata kukosea kwa takwimu zile za wateja tulizosoma mita kulikuwa ni kukubwa, malalamiko yalikuwa ni makubwa.
Mhm.
Lakini baada ya mifumo sasa hivi kwa tumeanzisha, kwa kweli malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ule ukoseaji naweza nikasema umepungua kwa asilimia kubwa.
Aha, aha.
Kwa hiyo malalamiko yamepungua.
Kuna swali kutoka kwa Naga Masongea anauliza hivi, wakati wa usomaji wa bili kuna mfumo wowote unaotumika kujua kwamba fulani anadaiwa kiasi hiki?
Ya, asante. Ya, mfumo ambao tunatumia sasa hivi ni mfumo ambao tunaita mobile reading, ambako msomaji yule anaenda na simu hadi kwa mteja pale kwenye mita.
Mhm. Mhm.
Sasa uzuri wa mfumo huu ni kwamba kwanza unamlazimisha yule msomaji afike pale kwa mteja, kwa sababu tumeweka radius fulani kiasi, yani kuna tumeweka mfumo fulani ambao kama hatafika kwenye mita pale kwa eneo fulani hataweza kusoma ile mita, kwa hata akiingiza itamkatalia.
Ah. Mm. Ah, ah.
Kwa hiyo lazima afike kwenye ile mita asome, aandike zile readings, ndipo ambako inamkubalia sasa kutuma zile taarifa zake ofisini.
Mhm. Mhm.
Na anapotuma tu pale pale, sisi ofisini kwa tunapata habari kwamba bwana ameshafika kwa Mr.
Mhm.
fulani na amesoma na anasoma kiasi hiki.
Aha.
Ya, kwa hiyo imetusaidia sana kwamba lazima afike, kwa sababu asipofika umbali fulani haitampa ruhusa ya yeye kuweza kuingiza data yoyote.
Aha. Aha. Kwa hiyo pia inaweza kawa imerahisisha pia kutofanyika udanganyifu baina ya msoma bili na mwenye bili husika. Aha. Kuna swali lingine labda nije kwako moja kwa moja. Anauliza hivi, hili ni kutoka kwa Jackson. Jackson anasema hivi, huyu ametuma ujumbe wake kutokea Arusha. Anasema sawa, vipi katika suala la ulipaji bili, kuna mifumo yoyote pia inatumika? Maana tumeangalia katika usomaji bili, je, ulipaji?
Nashukuru sana. Katika ulipaji pia tuna mifumo ambayo inayotumika.
Mm.
Sasa hivi ukilinganisha na siku za nyuma, sasa hivi ni kwamba tuna mifumo ya kisasa. Kwa mfano mteja pale DUWASA anaweza akaja akalipia. Tuna mfumo ambao wa kikompyuta, mteja akija kulipa mwenyewe pale madirishani tuna makeshia ambao wanapokea fedha. Huo ni mfumo wa kwanza.
Aha.
Na tuna vituo, kituo pale ofisi kuu tuna makeshia na tuna vituo viwili zaidi nje pale ofisini DUWASA ofisi kuu.
Mm.
Na Wakilipa kote huko, mifumo inaonyesha pale ofisini kwenye vituo vyetu vyote. Ndio faida hizi za mifumo, kwa maana kwamba wakati wote malipo yanapofanyika kwa kila mteja kwenye vituo vyote vitatu hivi tunaona pale ofisini. Na kwa hiyo unaweza ukafuatilia ukaona wateja wamelipia leo ni wengi. Lakini pia tuna mfumo kwa maana ya kwamba tumeingia makubaliano na benki ya CRDB, mteja akiwa popote pale nchini anaweza akalipia, hata awe Songea awe Sirari, anaweza akalipia bili yake ya DUWASA. Kwa hiyo pia hiyo ni faida ya mfumo. Zamani ilikuwa ni lazima uwepo pale pale tu, lakini sasa hivi popote pale ukiwa Tanzania unaweza ukalipia kwenye tawi lolote la CRDB. Unaweza ukalipia kwa makeshia wale walio kwenye benki za CRDB, lakini pia hata mfumo ya kulipia kwenye ATM unaweza ukalipia kutokea humo.
Aha. Vipi kutumia simu yangu ya mkononi?
Naam. Unaweza ukalipia pia, nitaka kusema kwa kutumia mawakala mbalimbali waliopo wa mabenki haya na benki ya CRDB. Kwa hiyo popote pale pia unaweza ukalipia. Lakini kwenye swala hilo la mifumo ya simu, mpaka sasa tuna mfumo ambao unawezesha kulipa kupitia M-Pesa. Lakini tulikuwa tunaendelea kufanya maboresho kwa maana ya kwamba tuweze kupata na mitandao mingine, lakini kwa bahati nzuri serikali yetu imeunda, naweza nikasema imekamilisha kuunda mfumo ambao unazitaka sasa taasisi zote za umma, mashirika pamoja na wakala na serikali kuu kwa maana ya mawizara na wengineo, tuingie kwenye mfumo ambao Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na wakala wa serikali mtandao wameunda mfumo ambao utatuwezesha sisi kuweza kuingizwa kwenye mfumo ambao utawezesha wateja wetu kuweza kulipia kwenye mfumo huo. Na mfumo huo utakuwa ni mzuri kwa sababu utawezesha kwa maana kwamba utaunganisha mifumo mbalimbali hii ya M-Pesa, Tigo Pesa, mabenki na wengineo, tuweze kuwawezesha wateja waweze kulipia kupitia huo mfumo.
Aha, hapo nimekuelewa vizuri sana. Kwa maana hiyo sasa hivi hata kama mimi na mzazi wangu yuko Dodoma, lakini nataka nimlipie bili ya maji, hata kama niko Dar es Salaam, ninaweza kutuma bili ya maji kwa lile jiji tarajiwa la baadaye, si ndio? Au mmeshakuwa jiji tayari?
Hivi karibuni.
Hivi karibuni. Haitochukua muda mrefu kwa sababu vigezo nafikiri karibu vyote vimetimia.
Naona mlikuwa mna hamu sana. Ngoja niwarudishe kwenye maswali kutoka kwa watazamaji wetu. Kuna swali lingine kutoka kwa Naila. Ametuma meseji yake kutoka Zanzibar, anasema hivi, vipi kwa kipindi hiki ambacho serikali inahamia Dodoma, mmejipangaje katika kuhakikisha miundombinu iliyopo inakidhi mahitaji ya wakazi wa jiji tarajiwa la Dodoma? Labda nije kwako moja kwa moja Bwana Mpagama.
Asante sana mtangazaji. Kwa kweli sisi tumejipanga vizuri kwa sababu serikali kwa kuzingatia kwamba sasa inahamia katika jiji la Dodoma imetupa nguvu kiasi chake na tumeweza kuongeza matenki ya kuhifadhi maji kwa ajili ya wateja hao wanaohamia wapya. Lakini tumeongeza mitandao kwenye maeneo yale ambayo hatujafika, kwenye wale vijiji, kuna yale maeneo mapya ambayo watu wanahamia sasa tumeweza kutandaza mitandao mipya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wanaokuja wote tunaweza kuwahudumia bila matatizo yoyote. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi kwamba DUWASA tuko vizuri na tunawakaribisha waje bila matatizo yoyote, tuwahudumia.
Una chochote ambacho unataka kumwambia huyu mtu?
Na kwa upande huo wa hali ya sasa ni kwamba serikali yetu imetuwezesha kwa maana ya kwamba tumeweza kuboresha chanzo cha maji. Tumeongeza uzalishaji maji kutoka uliokuwepo katika kipindi kifupi kilichopita wa kuzalisha na kusafirisha maji lita milioni 30, wastani wa lita milioni 30 kwa siku, na sasa hivi tumefikia uwezo wa kuzalisha maji na kusafirisha kuelekea mjini wastani wa lita milioni 61.5 kwa siku. Kwa hiyo unaona serikali imewezesha kuzalisha na kusafirisha maji mara mbili ya kiasi cha maji ambacho kilikuwa kinazalishwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nami ili uweze kujua mambo mengi zaidi yanayohusiana na TEHAMA. Mimi na swali moja kwenu. Mna ushirikiano wowote kati ya nyinyi DUWASA na EGA, na maanisha e-Government Agency? Labda nianze na wewe katika utendaji kazi kwa ujumla.
Ushirikiano upo na ni mkubwa sana, kwa sababu kama hapo tumeongea hapo nyuma kuhusiana na ule mtandao wa malipo kupitia mtandao ya kielektroniki, mifumo ya malipo ile iko chini ya EGA.
Mifumo ya malipo, mfumo wa malipo.
Kwa hiyo moja kwa moja tunashirikiana nao. Lakini EGA tumeshirikiana nao hata kwenye kutengeneza website yetu, wao ndio walitengeneza ile website ambayo sasa inaonekana vizuri kabisa. Ukiingia hapa unaona DUWASA inang'aa, ile ilikuwa ni kazi ya EGA. Lakini EGA vile vile tunashirikiana nao kwenye kutuma zile message za wateja. Huwa kila baada ya mwezi tunakumbusha wateja kama kuna aidha bili imetoka kuwakumbusha walipe, au kuna tatizo lolote la maji ambalo labda pengine limetokea, umeme umekatika, kutakuwa na shida ya maji. Zile message huwa zinapitia EGA. Kwa hiyo hawa ni wadau wetu wa karibu sana. Tunashirikiana nao kwa karibu sana.
Labda nirudi kwako Warioba. Unaweza ukajazia alipoachia Mpagama.
Naam, kuhusiana na EGA, vile vile kwa mujibu wa sheria, kwa sababu EGA imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge, na sisi kama taasisi ya serikali tunawajibika wakati wote kupata ushauri wa kitaalamu wa mifumo yetu yote kutoka EGA. Kwa hiyo mara nyingi au mara kadhaa tumeshawasiliana na wenzetu wa EGA, wanakuja kutushauri namna mifumo yetu inavyofanya kazi, namna gani vizuri iwekwe ili tusiweze kupata madhara katika utendaji kazi wa mamlaka. Na hilo tumelifanya na kweli faida zake tunaziona ni kubwa, kwa sababu hii mifumo ikitumika vizuri ina faida kubwa, lakini pale inapotumika isivyo inaweza kuwa na athari katika utendaji kazi.
Vipi hapo mwanzo nafikiri kulikuwa labda malalamiko lazima mkutane nayo na vikwazo vya hapa na pale. Vipi baada ya kutumia hii mifumo ya TEHAMA hali ikoje kwa sasa? Nije kwako Warioba.
Nashukuru sana. Malalamiko kwa wateja kwa kweli yamepungua. Siku za nyuma ulikuwa ukija unaweza ukakuta watu wamejaa pale ofisi ya huduma kwa wateja na wengine wanasubiri nje ya ofisi. Na kwa sasa kwa kweli malalamiko yamepungua. Naweza nikasema labda katika mwezi katika wateja wetu tulionao hata 5% sidhani kama inavuka ya malalamiko ya wateja. Hata 5% haifiki ya wateja tulionao, lakini siku za nyuma ilikuwa labda karibu nusu kwa nusu.
Si ajabu mlikuwa mnajificha hata chini ya meza.
Ilikuwa kwa kweli watoto wa mjini wanasema ilikuwa kasheshe, kwa sababu kuna wakati ilikuwa malalamiko mengine yanafika mpaka kwa mkurugenzi, makubwa yanafika mpaka kwa mkurugenzi. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli yamepungua sana. Labda malalamiko yaliyopungua ni kama ya usomaji wa mita za wateja, uandaaji wa ankara za wateja na masuala mengine mengine. Kwa hiyo kwa kweli kiasi cha au asilimia ya makosa imepungua kwa kiasi kikubwa. Na katika upande wa kuendelea kutumia mifumo ambayo ni mifumo ya kisasa, kwa kweli kama DUWASA tutaendelea, au mpango tulionao ni wa kuendelea ku update au naweza nikasema kwa neno la Kiswahili kuuisha mifumo mbalimbali tunayoitumia ya TEHAMA ili kuhakikisha inaendana na wakati. Lakini vile vile tuna mpango, kwa sababu hata hii niliyosema ya chanzo cha maji kutoka Farkwa na yenyewe itakuwa ni katika mfumo huo, tutatumia TEHAMA pia zaidi. Ili tuweze kujua tukiwa mjini Dodoma pale kilomita 130 kutoka Farkwa, kutoka Chemba, uzalishaji ukoje. Kwa hiyo hata mkurugenzi anapokuwa pale mjini Dodoma anaweza akajua uzalishaji ukoje kule kwenye chanzo cha maji na mambo yanaendaje, na mfumo mzima kwa maana ya njiani unaposafiri kilomita 130. Kwa hiyo yote hiyo itakuwa ni TEHAMA. Lakini kwa swala la lingine kuhusiana na TEHAMA ni kwamba sasa hivi tayari tulikuwa na mradi wa majaribio kabla wa mita za malipo kabla.
Na mita hizi kwa kweli ni zimeonekana kuwa nzuri, na tayari tumeshafunga mita hizo kwenye maeneo ya wateja, tumeanza kufunga ikiwemo na sehemu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tumeshawafungia mita hizo. Kwa hiyo wateja, faida yake ni kwamba mtu anajipimia kitu anachotaka kutumia. Kwa hiyo unajaza fedha mle kwenye mita yako, unatumia, ikimaliza au kabla haijafika mwisho zimebaki kiasi fulani, kiasi fulani cha fedha kinakwambia umebakiwa na kiasi fulani, unaelekea mwisho kumaliza kiasi cha maji ambacho ulikuwa umenunua.
Aha.
Kwa hiyo tena unajaza maji mle, unaendelea kutumia. Kwa hiyo unaweza ukajaza hata kama ni maji ya 200,000, unaendelea kuyatumia. Ndio faida ya TEHAMA.
Aha.
Kwa hiyo mtu hahangaiki tena hata yale masuala ya kwenda soma mita na nini, yeye anakuwa anajipimia mwenyewe kwenye malipo. Zinakuwa mita kama za TANESCO hizi.
Asante sana Warioba. Kuna kitu ambacho nimejifunza mtazamaji, eh? Ukiwaangalia watu ambao wanaenda kisasa zaidi, wanaotumia teknolojia ya sasa, na wazungumzia wale ambao wanatumia mifumo ya TEHAMA, ni tofauti na watu ambao hawatumii TEHAMA. Ukiangalia wageni nilioalika leo ndani ya studio, wenyewe wamekaa kitehama tehama tu. Ndo ulimwengu wa sasa hivi, hatuko kianalog, tunakwenda kisasa zaidi. Muda wangu hauniruhusu kukaa ndani ya studio. Nirudi kwenu wapendwa. Asanteni sana kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki. Lakini pia nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji, na nikusii tu tukutane Jumanne nyingine, muda na wakati kama huu. Naitwa Coleta Raymond, kwaherini.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote. EGA imerahisisha imani nayo, imerahisisha mambo.